Tatu, sisi viongozi wa CPCT mkoa wa Tabora tunaishukuru serikali kwa kufanya uchunguzi wa awali kwa haraka na tumejiridhisha pasipo shaka kuwa rangi zilizotumika kuweka nembo kwenye mipira na vipeperushi ni rangi zinazotumiwa na taasisi zinazohamasisha maadili yasiyo ya Kitanzania. Nne, uongozi wa CPCT mkoa wa Tabora unaomba radhi kwa vipeperushi vilivyopelekwa mashuleni kinyume na kibali kilichokuwa kimetolewa.
Swali ambalo haraka sana limekuja kichwani mwangu ni kwamba ikiwa CPCT wanakubali kabisa kwamba rangi zilizotumika kwenye vipeperushi na mipira zinatumika zaidi ama zinatumika kabisa kabisa kwa maana au na wale ambao wanahamasisha mambo ambayo yako kinyume na maadili ya Kitanzania, kwa lugha iliyonyoka moja kwa moja, yanahamasisha ushoga, mapenzi ya jinsia moja. Injili ambayo itaendelea mkutanoni, kwenye huo mkutano itakuwa inahusu nini? Ikiwa matendo yana ukakasi, maneno yatakuwa na uhalali gani? Injili itakuwa inahusu nini? Nitakuja kwenye mambo mengine ambayo nilieleza hata hapo nyuma kwamba hivi injili inahitaji makorokoro yote hayo? Injili yani kabisa unaenda kuhubiri injili ya Yesu, inahitaji makorokoro yote hayo? Ni injili ya Yesu ina kitu kingine. Usikize vizuri ambayo ulisikiliza klipu ya jana. Vyovyote ulivyotukana, nilisema haya mambo mbona yanaenda jamaa wenyewe hawa. Jamaa hawa wanjanja hawa, mbona wako tayari kuonekana kufanya chochote kikubwa wale. Umeona hii sasa? Mtu wa imani, mtu wa injili kabisa, tufanye serikali imeonea, wanaweza kukiri haya kama wameonewa. Imani nataka kubadilishe maneno kwa hila, kwa unafiki. Tufanye hapo, wamefanya unafiki tu ili wafanye mkutano. Unaweza ukabadilisha maneno kwa hila, kwa unafiki ili uhubiri injili. Injili inaendana na unafiki. Ama kweli wamejua kabisa jamaa anaweza akawa na shughuli nyingine, uhamasishaji mwingine, kama nilivyosema jana kwamba hawajapitia njia hiyo tu, wanatumika kwa propaganda nyingi. Na wakajua tu kabisa, wanajua kabisa hawa jamaa wanalingia, lakini wanaleta ugali. Wanaleta ugali. Shida yetu sisi ni ugali. Katika Wafilipi 3 mstari wa 19 Paulo anasema mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniayo mambo ya dunia hii. Mungu wao ni tumbo, utukufu wao uko katika fedheha yao, waniayo mambo ya dunia hii. Kwa sehemu kubwa mimi nimewambia miaka mingi, Mungu wa wahubiri hasa wa Kipentekosti, Mungu ni njaa, ni tumbo. Hawa jamaa ukiwapa hela hakuna dhambi, hakuna dhambi. Ndio maana siku moja kijana mmoja anaitwa IPM aliwahi kusema kama kuna mchungaji anaweza kukataa sadaka ya mwenye dhambi aseme hapa, mimi nitatembea uchi kwa mguu toka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Nikamwambia anza leo kutembea uchi, kwa sababu mimi nakuonyesha na ushahidi. Nilikataa burungutu la pesa, mshirika mwaminifu, mwaminifu kabisa, ila tu aliuza nyumba wakati nimemkataza, nyumba ambayo ingekuwa ya urithi na ya kumsaidia yeye, aliiuza akaniletea fungu la 10. Nilikataa sadaka hiyo. Kiachilia mbali wengi ambao nimekataa matoleo yao kwa sababu ya maovu yao. Sasa hawa akina Kinjekitile, hawa akina Sonda Muno weka humu hawa. Akina Sonda Muno hawa. Wenyewe injili ya Yesu Kristo ni hela. Kwa sababu mimi nimeangalia asilimia kubwa wakija hawa jamaa hawa, kuna kuaga na tudola twingi tunaenda kuchenjiwa kwenye mabenki, tudola nisha. Na siku fulani nilipoona ile mikutano 13 Zaidi ya 13, mikoa 13, tarehe 9 hadi tarehe 13 mwezi wa 6. Nilipopita wakati fulani benki nafanya kitu fulani, nilikuta jamaa fulani ya waandaaji wa hizi shughuli hizi, hawa wanaoitwa CPCT hawa wako na tudora, wana change mle tudora tudora. Hawa Mungu wao ni tumbo, kwa sababu kama mmeshakubali mkutano, zawadi zilizotolewa ziko kinyume cha kibali kilichokuwa kimetolewa, ziko kinyume, rangi zinatumika zaidi kuhamasisha mashoga. Moja, kuhamasisha maadili, kuhamasisha upotovu wa maadili, ziko kinyume cha maadili ya Kitanzania. Kwa nini msijue sasa huo mkutano mzima ni batili? Ma kuna ugali, tutakosa ugali. Hilo ndio jibu la moja kwa moja. Shida yenu nyie ni ugali, shida yenu nyie ni kura. Injili kweli. Haya, mlisema rangi hizo zinatumikaga hata kwenye Biblia na nini. Sasa kwa nini msiwe na msimamo? Kwa nini msiwe na msimamo? Mnasoma kihotuba chenyewe ambacho wenyewe tunaangalia tu hiki ni kama mmeandikiwa, kama mmeelekezwa. Andikeni hivi. Mmeelekezwa. Hakuna mamlaka ya kishetani inaweza ikakabiliana na mhubiri aliye tayari kuyakataa maneno yake, kuikataa imani yake kwa ajili ya njaa au kwa ajili ya usalama wake. Mamlaka inakuwaga na uadui na akina sisi. Nyeupe ni nyeupe asubuhi, ni nyeupe mchana, ni nyeupe jioni. Ni hilo kupinga, ni hilo kukataa, ni hilo kuambia hili ni baya. Nitakwambia nikiwa popote, hili ni baya. Kama ni kuniua niue, lakini baya lina madhara kesho na kesho kutwa kwako na kwa watu wengine. Ndo tafsiri ya neno baya, ndo tafsiri ya neno dhambi. Dhambi si tu kitu ambacho unasema si tutamwona Mungu mbinguni, si tutaenda jehanamu. Kwenye maisha haya ya dhambi ni kitu kinacholeta madhara kwako na kwa watu wengine. Tutoke hapo twende kwenye injili. Inahitaji makorokoro yote hayo. Injili mimi ninachojua, Yesu alisema hubirini tu mkisema tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Yohana akasema tubuni na mzae matunda yapatanayo na kutubu kwenu. Acheni kutenda mabaya 1 2 3, tendeni mema 1 2 3. Ndio injili ya Yesu Kristo. Makorokoro ya nini mwanadamu? Chumvi ya mafuta vya upako ni vya nini mwanadamu? Ngoja nikwage na ako kanyimbo bwana, nikwage na ako kanyimbo nikwambie. Au mnao watukana wanatumia mafuta ya upako, maji ya upako, chumvi za upako, sio na nini, na nyie mnatumia mipira ya upako ili mwavute wanafunzi waje kwa Mungu. Mnatumia alama za ushoga, ushoga. Mnatumia ushoga kuvutia watu waje kwa Mungu wenu muhuni. CPCT. Jamani, Mungu wenu je ni tumbo. Ndio maana watu wanauawa, mko ndui. Umegusa ugali wenu na tacho hivi, tafikiri nyoka. Akiwaambia tubuni ili ugali usipotee, mko tunakubaliana. Haya, hebu furahia kidogo makorokoro hapo. Ndio makorokoro hayo. Injili ya Yesu Kristo. Mnaendelea na injili gani sasa kwa utakataka hizo?
Roho ya fedha, roho ya utajiri. Na huku nako umeandika roho ya kusamehewa deni, roho ya kibali, mvuto.
Siacha dhambi tu yaishe wanadamu, kwani imeandikwa heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Na ukimuona Mungu Umepata vyote, makolokolo ya nini yote hayo mwanadamu? Mbona unapita mzunguko mrefu mwanadamu we? Keki, mafuta, maji ya upako, yote ni makolokolo mwanadamu. Kwenda kuagua kwa kiboko ya wachawi mwanadamu ni makolokolo hayo. Kuombewa ombewa ni njia ndefu sana hiyo mwanadamu. Kwa waganga huendako ni kujisumbua bure. Acha dhambi tu yaishe wewe mwanadamu. Imeandikwa, heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Na ukimwona Mungu umepata vyote. We mwanadamu we, kutoa pesa ili umwone nabii au mhubiri ni mzunguko mrefu we. Kumbe waombewa ni njia ndefu mwanadamu. Kwa waganga unamozunguka unajitabisha bure. Hayo yote ni makolokolo. Tafuta tu ufalume wa Mungu na haki yake, mengine yote utazidishiwa, sio utaombewa wala kutabiriwa. Makorokoro ya nini mwanadamu? Keki ya upako, mafuta ya upako ni makolokolo mwanadamu. Mzunguko mrefu ni wa nini mwanadamu? Acha dhambi tu yaishe mwanadamu. Makorokoro ya nini mwanadamu? Keki ya upako, mafuta ya upako ni makolokolo mwanadamu. Mzunguko mrefu ni wa nini mwanadamu? Acha dhambi tunawitubie, kwa machozi mambo yaishe. Iliandikwa mbele yako, zimewekwa njia mbili mwanadamu, ya laana na baraka. Wewe umechagua njia ya laana. Kwa umalaya, wizi, ulevi huo umechagua njia ya laana. Utekaji, uwaji unaoua watu, umechagua njia ya laana. Na laana haiondolewi kwa mafuta, maji ama maombezi ya wahuni waliojaa mjini. Kwenda kula keki kwa Mwamposa ni makolokolo tu hayo mwanadamu. Kupeleka kucha na nywele kwa Suguye ni makolokolo tu hayo mwanadamu. Kwenda kuoga ama kunawa kwa Nyakia, hayo ni makolokolo tu mwanadamu. Kufundishwa kuota ndoto kwa Mwakasege ili hali uachi mabaya, huo ni mzunguko tu mrefu mwanadamu unajizungusha. Kwenda kupewa gari ama mtaji kwa Jodevi ni mzunguko mrefu. Kwenda kumshangilia kuwa ni Musa wakati anadhalilisha watoto na kusema Mungu anakamata wachawi. Mwanadamu unapita njia ndefu, njia iko wazi, njia iko pale pale. Acha dhambi tu yaishe, uwaji, malaya na ulevi, rushwa na mabaya mengi unayofanya, hayo ndiyo mwanzo wa hali zote. Limoyo kukosa amani, hukumu na hatia muda wote. Yote hayo yanasababishwa na mabaya. Hakuna njia mbadala, hakuna namna nyingine ya kujitoa hapo. Hayo mengine ni makolokolo. Muko wengine munakunywa mipombe ama kuzinizini, na wengine munakwenda bichi eti kogelea ili mujiliwaze. Wengine mwazunguka kwa waganga, nawambia yote ni makolokolo. Acha dhambi tu yaishe, Kwani ulivyomfanyia mwingine baya, ndio maana yamekurudi wewe moyoni. Kweli yule umemuumiza kwa mwili, lakini weli moyo linauma.
Makorokoro ya nini mwanadamu? Keki ya upako, mafuta ya upako ni makorokoro mwanadamu. Mzunguko mrefu ni wa nini mwanadamu? Acha dhambi tu yaishe mwanadamu. Makorokoro ya nini mwanadamu? Keki ya upako, mafuta ya upako ni makorokoro mwanadamu. Mzunguko mrefu ni wa nini mwanadamu? Acha dhambi tu na uitubie, kwa machozi mambo yaishe.
Mara umejiunga LBL, wajanja wamekupiga. Mara umejiunga kwenye vikundi, umeishia kupambwa na madeni. Benki umesikia wanakopesha, umevaka utafikiri nguruwe. Akina Godlove wanasema toa 150,000, unajua utapata za bwerere. Mwanadamu fanya kazi, jiepushe na matanuzi, jiepushe na ulembo wa kishamba, jiepushe na kinachoitwa kula bata wakati kipato chenye cha kuungaunga. Jiepushe na utanashati wa kilimbukeni, jiepushe na misherehe ya kipaimara, birthday na harusi ambayo inachukua mali nyingi, ili hali vyuma vyenyewe vimekaza. Usidhani kwa wahubiri kuna upako wa kukuletea bure. Mwanadamu naliwa wewe, unapita mzunguko bure. Achana na makolokolo hayo, tupa mwaga mafuta maji hayo, michumvi mikeki yotapika, hakuna chochote utapata. Kutabiriwa hewa chana nako, ama kombe wa mema wakati wewe umefanya mabaya kwa wenzako, na kwambia hayo ni makolokolo.
Makorokoro ya nini mwanadamu? Keki ya upako, mafuta ya upako ni makorokoro mwanadamu. Mzunguko mrefu ni wa nini mwanadamu? Acha dhambi tu yaishe mwanadamu. Makorokoro ya nini mwanadamu? Keki ya upako, mafuta ya upako ni makorokoro mwanadamu. Mzunguko mrefu ni wa nini mwanadamu? Acha dhambi tu na uitubie, kwa machozi mambo yaishe.